Tutapimana, mtu ataendelea kuwa meneja wa mkoa kwa matokeo, sio kwa kufahamiana na mtu. Nataka tupunguze kero ya wananchi. Hatuna changamoto kubwa ya upungufu wa umeme hapa nchini kwa sasa. Tuna changamoto kubwa ya wateja kufikiwa na huduma. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mmempa kazi huyu mkandarasi wenu, moja ya maeneo ambayo mmekubaliana kuwe na training facility haijakuwepo. Mwaka mmoja na miezi miwili toka amekuwepo. Nitataka maelezo kwa nini haikuwepo mpaka sasa na wakati ni jambo la kimkataba. Tatu, lazima muangalie utaratibu wa wateja wetu wanavyopiga simu kulipa hela. Mimi siamini kwa nini tumchaji mteja ambaye yeye anatulipia, analipa ruku kwetu kila mwezi, tukio labda la siku moja limetokea na lenyewe lazima alipe hela. Lazima tutafute mazingira ya kutafuta toll free ya wateja kupiga simu wahudumiwe bila kulipa gharama yoyote. Kwa sababu hili ni jambo la maana sana. Ikitokea mteja ana shida nyumbani kwake, nimewaambia nyumba imewaka moto na kwenye simu hana hela, anafanyaje huyo? Si atasubiri kifo? Lazima tufikiri nje ya box, tuwahudumie watu. Watu wetu bado ni maskini, wanahitaji kuhudumiwa na serikali. Ameweka umeme ndio, hiyo hela anayolipa umeme ni kipato kwetu. Hicho kipato kwetu turudishe kwake, pamoja na kumpa umeme lakini na service. Kwa sababu hata yeye kupiga simu ni kwa sababu sisi kuna mahali fulani hatujatekeleza wajibu wetu. Umeme umekatika bila yeye kujua. Ni infrastructure zetu, ni lazima yeye asipate hiyo gharama ya kuingia. Sasa inawezekana hili jambo lisiwezekane sasa hivi kwa sababu ya kimikataba, lakini lipitieni haraka. Kiu yangu ni kuona kwamba tunakuwa na mfumo wa kupiga simu kwa wateja bila kuwaingiza kwenye gharama, kwa sababu kuwaingiza kwenye gharama ni jambo ambalo kwa maoni yangu halina maana yoyote, kwa sababu kuna polisi wenyewe wanapigiwa bure. Nimeuliza mapato ya polisi hayawezi kufanana ya kwenu. Kwa nini polisi anasikiliza bure? So tunataka ni sehemu ya usalama wao na sisi tutengeneze mazingira ya kufanya. Ninataka nione kila mwezi kuwe na ripoti ya performance ya kila mkoa. Na hiyo ripoti ya performance ya kila mkoa, pamoja na kwamba utaipeleka kwa mkurugenzi, nataka ifike kwa katibu mkuu. Na katibu mkuu kila mwezi nataka unitengenezee analysis ya kila meneja wa mkoa amefanyaje kazi kutokana na malalamiko ya wananchi. Tunaanza kupimana kuanzia hapo sasa. Tulikutana nao Mwanza, nikaambia tutaweka vigezo tuone. Nashangaa unakuta kuna mahali umeme umekatika, tendo la kurudisha umeme ni waya umefyatuka, linachukua zaidi ya masaa matatu. Hilo jambo halikubaliki. Ni lazima tufikiri nje ya box. Mtaniletea sababu nyingine, sijui ilitokea usiku kuna nini. Ndio kazi tuliyochagua. Nesi analala wodini, si ndio? Ana familia yake, ana mume wake, anamwacha analala wodini kwa sababu ndio kazi yake anayofanya. Na ninyi kazi yenu ni kuwapatia watu mwanga, na mwanga unahitajika usiku hata kuliko mchana. Ikitokea usiku mtu amepata shida, tuwe na response mechanism ya kumfikia mteja haraka, tumalize hilo tatizo. Kama haliwezekani tumwambie haliwezekani, tuvumilie, kesho kuna vifaa tunavihitaji. Wananchi ni waelewa, hawana matatizo. Lakini mtu anakaa hapo Masaki, anakaa masaa 6, transformer kuna waya umelegea, hakuna mtu anayefanya patrol, hilo nalo halikubaliki. Sawa mzee? Kwa hiyo wewe nakupa time. Kipimo chako ndani ya miezi mitatu utaendelea kuwa mkurugenzi ama kutokuwa mkurugenzi, nataka nione ripoti. Nataka kila meneja wa mkoa kuchukie. Kila meneja wa mkoa kuchukie. Umenielewa? Ambaye hafanyi kazi muexpose. Watanzania wako wengi wa kufanya hizi kazi. Anayefanya kazi tutamwona kwa namba wala sio kwa urafiki. Na mimi hapa nitakuwa nakuja mara kwa mara. Ni bahati mbaya sina muda, nilitaka tufanye analysis ya wiki hii ni mkoa gani ambao ni wazembe, tuchukue hatua kuanzia leo. Na niliwaeleza katibu mkuu na mkurugenzi wa TANESCO tutapimana kuanzia sasa hivi. Umenielewa mzee? Na nafurahi kwamba sasa hivi tumetoa fedha kwa kila mkoa. Na angali yuko wapi?
Nipo mheshimiwa.
Tumetoa hela kwa ajili ya emergency kwa kila mkoa.
Ndio, bilioni 2.9.
2.9 tumetoa kwa ajili ya emergency, watu wahudumiwe. Tunataka Watanzania wafurahie kuwa Watanzania. Umenielewa? Na tatizo na shirika litakalowafanya Watanzania wafurahie, natamani TANESCO iwe mojawapo. Sawa mzee?
Tutafanya mheshimiwa.
Jitahidini, jitahidini mjenge taswira ya shirika letu. Sawa? Jengeni taswira ya shirika letu na wakutusaidia kujua sababu tunaweka fedha hapa, ni kitengo hiki ndio kazi yake. Na wewe bwana mkandarasi, kuwepo kwako ama kutokuwepo kwako kutaamuliwa na matokeo ya kazi. Hii miezi mitatu niliyowapa nataka nione. Nitaanza na mwezi huu nione. Unaweza ukawa unapeleka weekly kwa katibu mkuu, peleka kwa watu wao, katibu mkuu atafanya analysis na huyo ana kitengo cha M&E, kazi yao moja wapo itakuwa ni kuwa monitor wa watu matokeo yao na relationship na wananchi. Sawa? Nawashukuru sana, kazi njema.